Yani kila jambo moja utakalolifanya la kheri, Mungu anaanza kukulipa kwa 10. Wewe ukifanya moja, Mungu anakulipa kwa 10 mpaka 700 dhifin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wala hangoji kuangalia mwaka huu ni walipe vipi wale waliofanya matendo mema kama wafanyakazi wa dunia, bali Mwenyezi Mungu ametoa ofa, yoyote atakayefanya jema kwa Mwenyezi Mungu halipi moja kwa moja, analipa kuanzia 1 kwa 10, na inategemea wewe uliyefanya hilo jema. Mwenyezi Mungu anasema mathalu alladhina yunfiquna fi sabilillahi, mfano wa wale wanaotoa kwa ajili ya dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kamathali habbatin, mfano wake ni sawa sawa na tembe moja, ambatati sab'a sanabila, tembe moja ikaotesha mashuke saba, fi kulli sumbulatin, kila shuke moja kati ya yale saba, miatu habba, zikapatikana tembe tembe 100. Chembe moja imezalisha mashuke saba, kila shuke moja lina chembe 100. Kwa hivyo ina maana tembe moja imezaliwa tembe 700. Alafu hakuishia hapo, akasema wallahu yudhaifu liman yashau, Mungu bado atamuongeza malipo kwa hiyo hiyo moja yake yule atakayetaka kupata nyongeza ya malipo. Wallahu wasi'un, Mungu ni mkunjufu katika kulipa, lakini alimun, anamjua nani amefanya nini kwa malengo gani. Tunafahamiana. Mifuko ya saruji kipindi chake bado, fulana kipindi chake bado, mipande ya kanga kipindi chake bado, kilo 5 za unga wa ngano kipindi chake bado. Lakini vile vyote vinatolewa si kwa sababu watu wanavitoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anayetoa kilo 5 za ngano anakuwa ameshakupa maendeleo yako ya miaka 5. Kila mwaka mmoja ameshakupa kilo yako moja. Ukikoroga uji na watoto wako, shauri yako. Usije ukalalamika katikati ya miaka 2, huyu sisi katudanganya, hatuletei maendeleo. Kumbe wewe ndio unayedanganya, uliyechukua maendeleo kabla ya sisi wenzako. Wewe ukachukua kilo zako 5 za ngano, unalalamika nini? Unanunuliwa utu wako kwa miaka 5 kwa kupewa kilo 5 za ngano. Unanunuliwa heshima yako kwa kupewa fulana. Unanunuliwa heshima yako kwa kupewa upande wa kanga. Hizo zote ni rushwa. Arrashi walmurtashi waraishi finnar. Jiandae kwa huo upande wa kanga uliopewa kwenda nao motoni. Tunakwenda pamoja. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhana yeye anasema mathalu alladhina yunfiquna fi sabilillahi kamathali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha'u wallahu wasi'un alim. Mungu anajua unatoa kwa malengo gani. Faya ajaban, eti mtu amechimba kisima cha msikiti. Watu wa msikitini si washajua wewe umewachimbia kisima? Siku ya kuja kufungua Deutsche Welle, Sauti ya Amerika, BBC, redio ile ya Irani ya Kiswahili, umefahamu, na magazeti yote yaje kushuhudia eti katuchimbia kisima cha shilingi milioni 2 nyuma ya msikiti. Zogo. Kumbe kisima kile sio cha msikiti. Anataka watu wa msikitini wawe mabalozi wa kwenda kutangaza majumbani mwao. Ah, fulani bwana mwema, kwa nini katuchimbia kisima? Sawa, Mungu atalipa kisima chako hapa hapa duniani.
Lakini hupati thawabu ng'o, kwa sababu hujakichimba kwa ajili ya Allah. Chimba kwa ajili ya Allah, uone fadhila za Allah. Atakupa nini Allah? Utaona kuanzia duniani mpaka akhera. Tunafahamiana? Wajua tunasema hapo kwa sababu rushwa inapigwa vita na watu wote, ndio maana tunasema hapo, tuko huru hapo, kwa sababu rushwa ni haramu. Mpaka serikalini rushwa ni haramu, au sio?